Tunaendelea hivyo taratibu, tunaendelea kusonga mbele. Hello Weekend mahususi kwa ajili yako wewe unayetutazama popote pale. Unaweza kuwa upo kwenye safari, kama upo kwenye gari na unatazama sasa hivi Hello Weekend, una kisimbuzi cha Azam TV, basi jua haujapigwa, si ndio? Wakaru, eti Wakaru.
Yeah, ni kweli. Unajua kitu kingine Messi, hizi nyimbo ambazo mnazipiga sasa hivi za mwezi mtukufu, tutajiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani nikwambie tu kwamba ni mwezi ambao mimi binafsi huwa naufurahia. Naufurahia kwa sababu nakuwa naandaa kanzu zangu tatu.
Una uhakika wa kula jioni.
Mialiko. Jioni, ila sasa zamani ndio kulikuwa kuna uhakika. Siku hizi zamani watu walikuwa wakikaa barazani, unakuta wamekaa chini pale nje.
Barazani.
Lakini siku hizi watu wanakaa ndani.
Vitumbua vya kutosha.
Kwa hiyo utapita na kanzu.
Sawa sawa, tunaendelea hivyo. Mimi ni Mel Simbaya, mwenzangu ni Jilfred Arnold. Tunasogeza hili gurudumu kwa siku hii ya leo, na kama tulivyokujuza, ilivyo kawaida yetu, lazima sisi wanazengo tukae na kujadiliana. Mwezi huu wa tatu ni mwezi ambao tumesema tunauanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwezi wa tatu kurudi nyuma, ni kuanzia mwezi wa pili, wa kwanza mwishoni mwezi wa pili tumeshuhudia ndoa nyingi sana. Sijui hivi zote zilikuwa zimepangwa au zilizopangwa na ambazo hazikupangwa, kikubwa ni ndoa.
Kuna mwezi zilipangwa na kuna zimepangwa na kupangika.
Zimepangwa na kupangika. Lakini wakati tunashuhudia hizo ndoa nyingi sana, kuna familia hawamuelewi binti wala hawamuelewi kijana. Ameshatimiza miaka yake 30, yani ukurasa wa kwanza kamaliza, ukurasa wa pili kama sio floor ya pili kamaliza, yupo floor ya tatu bado amekaa mwenyewe, hataki kuanzisha familia. Ana shida gani huyu kijana? Jamii haimuelewi. Lakini kijana naye anasema maisha ni yangu, uamuzi ni wangu. Sili kwenu, hamnilishi, hamnivishi, yani maisha ni yangu. Kwa hiyo tunalijadili hili kwa siku hii ya leo, kuangalia shinikizo la kuoa na kuolewa kwa waliotimiza miaka 30 na kuendelea katika jamii. Tufahamu uamuzi wa kuoa na kuolewa ni wa jamii au ni wa mtu binafsi? Ni wa familia au ni wa mtu binafsi? Nambari yako ni 0763809770. Tujuze hapa, tutajadili sote kwa pamoja. Tuwakumbushe, vipi, upo timu gani? Upo timu jamii?
Lakini kabla hujaendelea Messi, kwa nini miaka 30? Yaani kwa nini sio miaka 20? Kwa nini miaka
Miaka 20 sasa mtoto anasoma shule huyo.
30? Lakini
Wewe ulikuwa miaka 20 ulikuwa umemaliza shule gani?
sasa hapo inategemea. Okay, kwa nini sio 25? Yaani issue yangu kwa nini 30?
Miaka 30 ndio mtu ameshakuwa mtu, yani ile level ya kujitafuta imeisha.
Kwa nini sio 40?
Mtetezi wa waliofikisha miaka 30 ameshapatikana. Haya, timu jamii au timu maisha binafsi? Hivi kwanza kuna maisha binafsi eh?
Yeah, private life.
Au maisha ni ya jamii? Na ndio maana tayari hapa tunaye mtaalamu wa sosiolojia tuliye naye hapa Hillarius Mutegeke. Karibu sana.
Asante.
Utujuze kuna maisha binafsi au maisha ni ya jamii?
Au maisha sio yako.
Maisha ni yetu sio yetu?
Sio yetu.
Haiwezekani.
Maisha sio yetu.
Moyo unadunda kwangu peke yangu.
Maisha sio yetu, ila tuna malengo yetu na mipango yetu.
Na jamii nayo ina.
Na jamii nayo.
Kwa malengo yetu tuikumbuke jamii.
Tuikumbuke jamii.
Yaani kwa hiyo kwenye matarajio yako, kumbuka kuna matarajio ya jamii juu yako.
Sisi ni zao la jamii. Ndio, kwa sababu kuna kitu kinaitwa looking glass self, yani wewe unajitazama kwenye kioo na kila unachokiona kwenye kioo ni shape ambayo ina uhusiano mkubwa sana na akili yako na namna unavyojiungamanisha au unavyojihusisha na jamii yako.
Haya, sawa. Tunaye Fatuma Rusasi, mdau wa masuala ya jamii. Karibu sana. Upo timu jamii, timu mtu binafsi?
Mtu binafsi.
Timu mtu binafsi.
Wanawake jambo leo.
Upo kwenye ndoa au upo kwenye ndoa?
Sipo kwenye ndoa.
Miaka 30 umefikisha?
Ndio.
Jamani wakina mama yupo hapa.
Kumekucha. Utapata soon. Utapata soon. Ukitoka tu kwenye kipindi utapata.
Team Fatma,
Akitoka kwenye kipindi atapata.
Team Fatma jamani, mpo?
Hajasema yuko single lakini
Jimbo, hajasema jimbo liko wazi. Ila uamuzi wa kuingia kwenye ndoa ndo hajaufanya, si ndio?
Ndio.
Haiwezekani. Leo lazima aingie kwenye ndoa leo. Tunahakikisha leo anaingia kwenye ndoa. Nambari yako ni 0763809770 ndio ambayo itakuwezesha wewe kuchangia mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Tujengane hapa, tushirikishane kwa pamoja, afu tuone ni wapi ambapo tunafikia. Huenda pia katika jamii kilichobadilika, kwa sababu zamani haikuwa hivyo. Hata Jeffrey anauliza kwa nini sasa hivi miaka 30. Zamani ilikuwa ni miaka 20 tu tayari unaweza kuulizwa unaingia lini kwenye ndoa. Lakini sasa hivi angalau jamii imepeleka mbele. Lakini huenda matukio yanayotokea kwenye ndoa yakawa ndio ambayo hayakushawishi. Unajua kwa nini mtu anakula?
Njaa imemuma.
Yeah.
Kwa nini mtu avutie kuingia kwenye ndoa? Wakati kwenye taarifa ya habari story tatu zote zinasema amemdhuru mke, amemdhuru mume,
Shida ni kwamba mwingine tu kwa sababu amechoka na majukumu yale ya kufanya, kupika, kufua nguo. Bwana mimi nataka mwenza bwana.
Hiyo ndo haitakiwi. Na hapo baadaye tutaungana na Geoffrey Mwamnyanyi, mwanasaikolojia, lakini pia yeye yupo kwenye ndoa, atatupatia uzoefu na atatuambia vijana akina nyie uliochoka kupika unataka kuingia kwenye ndoa litakukuta jambo. Kwa njia ya mtandao utapata nafasi ya kuungana naye. Basi kwa kuanza tuanze na mtaalamu wetu hapa wa sosiolojia Mutegeki. Ni nani anamiliki mchakato wa kuoa au kuolewa?
Mchakato wa kwanza kwa nini kuoa au kuolewa? Kuoa au kuolewa ni mchakato ambao unapelekea ujenzi wa familia, ambao familia ni muhimili mkubwa sana wa malezi, muhimili mkubwa sana wa kuongezeka jamii, kuongezeka idadi ya watu na tunasema kupata watoto ambao ni sehemu kubwa sana ya population, idadi ya watu kwenye jamii. Kwa hiyo ni nani anamiliki maamuzi? Ni mtu binafsi, sawa? Lakini ni mtu binafsi kutokana na mabadiliko ya utamaduni na mabadiliko ya jamii kutoka huko nyuma tulikotoka. Zamani kuoa au kuolewa ilikuwa ni maamuzi ya familia na jamii inayokuzunguka. Na hii ilitokana na kwamba watu walikuwa wanaoa na kuolewa kutokana na makubaliano ya watu wazima ambao wanawazunguka, ambao ni familia zao, wakiwa na malengo ya kulinda aidha mali, kulinda aidha urithishwaji wa zile mali, utawala na ukuu wa familia zao, ukuu wa kaya zao. Baba wa kijana anasema ninamtaka binti wa nyumba fulani aendeleze ukoo wangu. Kutokana na biashara ninazozifanya ninamhitaji binti wa familia fulani ndiye anaweza kuendana na kijana wangu. Sijui umenielewa? Ilikuwa ina uhusiano na malengo ya kiuchumi na kiutawala na ukuu kwenye ukoo au kwenye jamii husika. Kwa hiyo sasa pale ilikuwa pia ina uhusiano mkubwa sana na umri. Yaani hatuwezi kukusubiri ufikishe umri wa miaka 30. Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa mnaoana hata mkiwa na miaka 16, 14, 13. Na kuna jarida la UNICEF nimelisoma, wanasema kwamba wamefuatilia ndoa ambazo zinavunjika sana ni zile ambazo zina uhusiano na hisia. Yaani watu wameona kwa upendo kuliko hizi ambazo ni za kuunganishwa na wazazi, kwamba nenda kwa fulani. Umenipata? Sasa nachotaka kusema ni kwamba maamuzi yako kwa muhusika mwenyewe, kwa sababu sasa hivi tayari tumebadilika, tunasema kuna drastic transformation, mabadiliko ya ghafla ya haraka sana ya jamii ambayo yanatokana na ukombozi wa kifikra, ambao ukombozi huu umetokana na elimu. Yaani kwanza, sababu kubwa ya kwanza ni elimu, elimu, elimu. Kwa sababu elimu imempa nafasi mwanamke kukombolewa kifikra, imempa nafasi mwanamke kukombolewa kiuchumi, lakini elimu hiyo imemkomboa mzazi, elimu hiyo imemkomboa kijana. Elimu hiyo hiyo imetengeneza nafasi hapa katikati ambayo inamfanya binti na kijana wasiwe tu wako nyumbani na kinachobaki mbele yao ni maamuzi tu ya kuoa na kuolewa. Sio kama unanipata mpaka hapo. Ambapo kitendo cha kukombolewa kifikra sasa tunaondoka kwenye binti kuwa kama ni mali tu, ni sehemu ya baba kupata chochote kitu baada ya malezi ya muda mrefu. Yaani binti tena sio sehemu ya kusema ninahitaji ng'ombe 20 basi. Binti sasa amekuwa ni mtu ambaye anatakiwa ajenge maisha yake, akifika wakati aolewe kwa kuhitaji mwenyewe. Na kijana anaamua sasa, mimi nataka kujenga maisha yangu, ukifika wakati fulani nitaoa. Lakini ni kutokana na ukombozi wa kwanza kabisa ambao wa kifikra ambao unapatikana kwenye elimu kabla ya kitu kingine. Na hapa hapa kwenye elimu kumekuwa na program nyingi sana ambazo ndo kuna masuala ya haki za jinsia, malezi na kadhalika. Lakini hapo hapo kwa kujibu swali la Jeffrey alisema kwa nini watu wanaenda, ni wewe ulisema kwa nini watu wanaenda kwenye ndoa hata kama kwenye habari tatu kuna watu huyu amemdhuru mwenzie, huyu wengine anafikia mpaka kuuana. Vijana wengi tunakumbwa na tunaoa au kuolewa kwa kuhusisha zaidi hisia.
Na tunakuwa hatuna malengo ya awali ya mapema sana kwenye hizi ndoa, kwamba tunaenda kufanya nini tangu kwenye mahusiano. Lakini pia tunakuwa tuna uhitaji sana wa kile kinachokwenda kutokea pale wakati wa ndoa, ile zoezi la sherehe na kadhalika. And likewise, wale unaona ndoa zinavunjika na hayo matukio yanatokea, ziko sababu nne kubwa sana duniani sasa hivi ambazo zinaendelea.
Na uzishikilie.
Sawa.
Tuje kwa Fatma.
Tumsikie Fatuma. Team Fatuma mpo? Mpo wapi? Mbona tuwaone?
Sasa Fatuma, kwa kuanzia tu labda uniambie wewe ushawahi kushinikizwa? Ushawahi kushinikizwa kuolewa au ushawahi kuhisi au ushawahi kuona mtu mwingine akishinikizwa kuolewa?
Ndio.
Tupe story.
Nimewahi kushinikizwa kwamba unajua tena umri tayari, mama anatoa michango yake huko, anakwambia mtoto wa fulani kaoa, mtoto wa fulani hivyo, mtoto wa fulani kaolewa, vipi wewe
Na mama wakiwa wanachanga changa michango kwenye sehemu za watu wengine, wanataka naye aje achangiwe.
bwana we? Ehe, na yeye anataka alipwe, umeona, si unajua tena.
Yaani ndio shida hiyo.
Sasa ukiangalia ndoa kwa upande wa mwanamke, upangi wewe. Wewe upangi kwamba nataka kuolewa. Muoaji hayuko tayari. Umeona? Sasa utafanyaje? Ndio inabidi unaendelea tu kuwa haido haido.
Alafu sasa muoaji anaitwa Mutegeki. Yaani ategeki.
Ategeki, shida iko hapo.
Kwa hiyo unamaanisha Hillarius yupo kwenye kundi. Na hali inakuwaje sasa katika shinikizo hili?
Hali inakuwa ni mbaya kwa sababu wewe unajiona sawa kweli, umri umeenda, ukitaka kuangalia umri umeenda, age go, lakini sasa wauaji ndio hivyo. Sasa hivi wauaji ni changamoto. Yaani siku hizi hakuna ndoa. Siku hizi hiyo sogea tuishi ndo kama yote.
Ipo.
Lakini ndoa kama zamani hakuna. Hii hapa katikati, huu mwezi wa kwanza mpaka huu wa pili, tumeona ndoa nyingi, tumeshuhudia ndoa nyingi, hata pale mtaani kwangu ndoa nyingi sana zimepita, hizi za Kiislamu. Mara nyingi hizi ndoa ni za muda mfupi tu, za kwenda kupikiana futari, afu baada ya muda unashangaa wameachana.
Lakini kuna wengine wanadumu.
Kuna ni wachache wanaodumu, lakini wengi sana wanaachana.
Kabla ya kufikisha miaka 30, kuna muda ambao uliwahi kaa na kuhisi kwamba nipo tayari kuingia kwenye ndoa?
Yes.
Uliwahi kufikia hiyo hatua? Okay, sawa. Geoffrey Mwamnyanyi, tupo naye kwa njia ya mtandao. Yeye yupo kwenye ndoa, atakujibia na lile swali lako Geoffrey ambalo unasema kwa upande wa wanaume majukumu yakikuzidi ndio unaona bora uingie kwenye ndoa. Atatuambia uhalisia. Nasikia kwenye ndoa kwa mwanaume ni bata batani. Karibu sana Mwamnyanyi, utujuze.
Asante Messi na Godfrey hapo studio na wengine.
Tunaambiwa kwa upande wa mwanaume kuingia kwenye ndoa, yani wewe ndio umemaliza shida zako zote, unafanyiwa kila kitu, yani umeenda kupumzika kwa kifupi.
Ni mtazamo wa vijana wachanga kwenye maisha ya ndoa ambao kimsingi pengine wakawa ndio hawastahili bado kuingia kuanza maisha ya pamoja. Na nimeona ndugu yangu hapo alikuwa anazungumza mwanasosiolojia, anajaribu kuweka mtazamo wa ndoa kuwa zaidi kwenye nguvu ya kijamii. Yaani mtu anaonekana kuwa ni sehemu ya reflection ya jamii yake jinsi ilivyo. Lakini kimsingi unajua dunia imebadilisha baadhi ya vitu kwa sababu ya mifumo yake ya maisha. Dunia imebadilisha hali ya ownership ya ujamii kwenda kwenye individuality. Ndio maana unaona struggling ya mtazamo wa ndoa unapaswa kufikirika kama jambo la hitaji la kijamii ama jambo la mtu binafsi, unaanzia hapo kutengenezea nguvu yake. Miaka ya nyuma ilikuwa kila kitu ni jambo la kijamii, mpaka kwenye kilimo. Sisi tulikuwa tunaweza kwenda sehemu, unaambiwa ameenda kulima shamba la mzee fulani. Kwa hiyo mnatoka kwenye sehemu yenu wote kwa ujumla, kama ni familia 10, 20, mnakwenda sehemu hiyo, mnaenda mnalima. Baada ya hapo, wiki inayofuata mnalima kwenye shamba la mtu mwingine na mtu mwingine. Ilikuwa ni communal survival, ilikuwa ni jambo la kuishi kijamii. Mtoto wa kiume au wa kike alikuwa ni mali ya jamii, hakuwa ni mtu ambaye anajihusisha, anajihusu yeye mwenyewe. Ndio maana Mercy, wewe
Oh, kumradhi hapo kidogo. Changamoto ya mtandao, tutakuja pale pale kuendelea alipoishia juu ya umiliki wa jamii, na sasa hivi mambo yamebadilika, kila mtu anakuwa anajimiliki mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Ehe, Mutegeki, turejee kwako sasa. Ulikuwa unazungumza pale kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza mimi nilikuwa nasema kwamba sasa hivi vijana pia hawavutiwi na yale ambayo yanaendelea kwenye ndoa. Kama alivyokuwa anasema hapa Fatuma, anasema watu wanaingia kwenye ndoa kesho kutwa wameachana. Kwa hiyo vijana, hakuna mtu ambaye anapenda kuumiza moyo wake, si ndio? Hakuna mtu ambaye anapenda kupoteza muda wake. Hawavutii kwa vile ambavyo vinaendelea kwenye ndoa. Uko unanitajia sababu zile nne
Nilisema kuna sababu kuu nne duniani ambazo zinasababisha sana ndoa nyingi kuvunjika.
na mifarakano.
Sababu na mifarakano. Sababu kubwa ya kwanza ni kutokuwa na uaminifu. Tunasema hakuna commitment, yani watu si waaminifu, kwa maana ya kwamba wengi wana michepuko.
Sasa watu kama sio waaminifu, kwa nini unamlaumu mtu ambaye afikisha miaka 30 hataki kuingia kwenye ndoa?
Sasa hivi vitu ni picha ambayo ambaye amefikisha miaka 30 anavitizama, lakini vinampa ulakini, vinampa mashaka.
Yaani unaona moto afu unaniambia nikadumbukie.
Cha kwanza ni kutokuwepo kwa uaminifu. Cha pili kuna unyanyasaji wa kijinsia kwenye ndoa, tunaita domestic violence. Iko ya kila namna, kuna ya kinywa, kutumia lugha ya kawaida, matusi, dharau, kutokuheshimiana, na kuna kupigana ambako kumefika mbali. Tumezungumzia masuala ya mtu kumdhuru mwenzake. Kuna ili ya tatu ni kubwa sana, swala la kifedha, uchumi. Uchumi ni tatizo hata kwa wale ambao wako kwenye ndoa tayari. Wakati mwingine wana uchumi mzuri, lakini hawana misingi mizuri ya kuelewana kwenye hivyo vipato vyao. Na kuna wasiokuwa na uchumi au wameyumba kiuchumi, nao wanatengana au wanakuwa na mfarakano. Na swala la nne ni kutokuwepo kwa mawasiliano mazuri, misingi mizuri ya mawasiliano kwa wanandoa hao hao. Sasa sisi tunakwenda kule tunachelewa kwenda au tunakuwa tuna hofu ya kuingia hata baada ya kufikisha umri wa miaka 30 kwa sababu ya yale yale tunawatazama. Kuna watu tumeona kama mifano zimevunjika. Kuna watu tunawaona wameelekea kule kwa bashasha kabisa, tukasema hawa kwa kuwa na miaka pengine hata 8 kabla ya kufunga hizo ndoa zenyewe, hawa watadumu, maana hakuna ambacho hawajakiishi. Tofauti tu ni kwamba pengine wameenda kubariki ile ndoa. Lakini na wao wanafanyaje?
Wana struggle.
Wana struggle baadaye hata kufikia kuvunjika. Ndo hapo kuna kuja sogea tukae, ndo hapo zinavunjika. Sasa sisi tunakuwa tuna pressure, tuingie ama tusiingie. Dada amezungumza kitu kizuri sana hapa, amesema yeye sio muoaji. Siku hizi hakuna ndoa kabisa. Ni kauli ambazo zinatokana na yale tunayoyaona, hakuna waoaji.
Hakuna waoaji.
Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu sisi waoaji tuna changamoto zetu. Mmetolea mfano jina langu hapa, lakini
Usipeleke mahakamani lakini.
no, haina shida kwa sababu mimi nipo kwenye status nzuri sana sasa hivi ambayo ananitazama sasa hivi hana mashaka kabisa.
Hautampeleka wapi?
Hana mashaka na mimi kabisa. Yaani sina wasiwasi. Ndio maana nimewasikiliza tu na sikuchangia.
Anaoa kwenu hivi karibuni, kwa hiyo usijali. Utampiga faini.
Anaoa kwetu.
Ni shemeji yake. Kwa hapa ni mtu na shemeji yake.
Shemeji yako.
Nitaka nikujibu ila basi. Sawa. Nachotaka kusema ni nini? Kumekuwa na, unajua Geoffrey akirudi atakuwa anajua atazungumzia hili swala. Tumetoka kwenye, amesema hapo alikuwa anagusia, tumetoka kwenye misingi ya jamii kuwa ndio imeshikilia, imerudi kwenye individuality, mtu binafsi. Hapa kwenye mtu binafsi kuna swala la kiuchumi, kwa sababu watu tumeenda kwenye kudemand zaidi financial stability, uwezo wako wa kiuchumi kusimama vizuri, ndipo uoe, kwa sababu watu hapana.
Kwani wewe unakufa njaa? Mbona kama wewe umeweza kuishi, kwa nini familia yako yenyewe ikashindwa kuishi
Ukirudi kwa mtaalamu hapa atakupa mahitaji ambayo yamezidi kuwa makubwa kwenye ndoa.
kwenye ndoa?
Na kwa sababu ni mwanamke atataja
Hamna jamani. Wewe umekaa peke yako unakula na yani, na yule mkeo alikuja kule naye kule alikuwa anakula anafanya kila kitu. Yani mnashindwa vipi kumeji na?
kwenye vijana, kwenye mabinti 10 na vijana 10 hapa sasa hivi ukizungumza nahitaji kuoa na au nataka kuolewa, akikutajia mahitaji yake ya msingi yani hatakubaliana na wewe kwamba chakula kipo Na tunalipa kodi basi.
Sio lazima uwe bilionea. Hivyo ndio vya msingi.
Kwako ni vya msingi sasa hivi, au pengine kwa sababu uko mbele ya kamera. Mimi nazungumzia uhalisia wa kile kilichokuwepo mtaani.
Kwa tukitoka hapa nageuka.
Inawezekana kabisa. Nachotaka kusema ni nini? Kwamba sasa kwa sababu imerudi kwenye mambo mtazamo binafsi, imerudi kwenye nguvu ya mtu binafsi. Sasa hivi tunakumbwa na tatizo kubwa sana la kiuchumi. Kwa hiyo tunajikita kwenye kutafuta fedha kwanza. Na kutafuta fedha hakuishi, kwa sababu binadamu anayo matamanio kila siku.
Ndio tutafute familia.
Ukitimiza jambo moja linakuja la pili. Kwa hiyo tuna matamanio ya wakati wote, tuna matamanio. Unasema nahitaji kujenga ndipo nioe. Ukishamaliza kujenga unasema sasa nahitaji biashara iliyosimama, niwekeze sijui kitu gani.
Na umri nao unazidi kwenda hivyo.
Bahati mbaya sana tusichokijua ni kwamba kwenye hizi ndoa au kwenye mahusiano, ukijikita sana kwenye kutafuta pesa ambayo ndio lengo mama, ukizitenga hisia mbali, unaweza kuwa kwenye ndoa na bado ndoa ikavunjika, kwa sababu hauonekani kwenye hiyo ndoa katika upande ambao ni wa baba na mwenye hisia kwa ile familia yake. Tunajikita kwenye kuwa baba ambaye ana provide peke yake, anatoa tu msaada wake, au I mean anatoa kwa nafasi yake, maana huo sio msaada, ni jukumu lake. Hata mama anapokuwa anatafuta sana akaachana kabisa na kuonekana kama mama na mke pembele ya mume wake, ni kitu ambayo ni hatari sana kwenye ndoa husika. Nachotaka kusema ni kwamba kwa sababu tunahitaji sana kupata kwanza ustawi wetu wa kifedha wa kiuchumi ndipo tuingie kwenye ndoa, imekuwa ni kitu ambayo pia inatuchelewesha. Kwa hiyo sasa
Na kiukawaida sasa hivi mtu anamaliza chuo na miaka 25, kiukawaida miaka 4 haimtoshi mtu kuwa na mahitaji ambayo angetamani ndio amfanye awe kwenye ndoa, si ndio?
miaka 4 ndo sasa ndo kama unajenga, ndo tunasema umepata trip ya kwanza ya mchanga, trip ya kokoto, trip ya mawe. Sasa ndo unatafuta fedha ya kuanza kujenga huo msingi wenyewe. Sio umelipata, yaani miaka 4 ndo ulistruggle, sasa tunasema umeanza kupata msingi wa namna ya kumove.
Fatuma, kwako wewe ungetamani vitu gani uwe navyo uone kama hivi nikiingia kwenye ndoa ninakuwa salama? Kwenye kujiimarisha, kwa hivyo nazungumzia uchumi na nini?
Mimi ninavyoona hapo, ukiwa cha msingi kwanza, cha muhimu ni kazi tu.
Chanzo cha mapato.
Kazi sasa kwa mwanamke au mwanaume?
Yani chanzo cha mapato. Mwanaume awe na kazi na mimi niwe na kazi. Ili tuweze kujenga hiyo familia. Umeona, kwa sababu ikiwa mwanaume tu peke yake ndio ana kazi, alafu mimi naenda sina kazi, kweli pale kuna changamoto.
Shida ni kwamba
Sasa kama ajira kwa mfano, ajira hazijatoka, kuna watu ajira, kuna serikali, kuna baadhi ya kada imefikisha miaka 8 sasa hivi haijatoa ajira.
Ajira hazijatoka. Sawa, ajira hazijatoka. Sio watu wote wameajiriwa.
Aha, kwa hata kujiajiri ni sawa.
Unaweza ukajiajiri, unaweza ukafanya vibarua, yaani mradi tuwe na kitu chochote cha kuingizia kipato.
Shida ni nini? Kitu cha kuingizia kipato. Shida ni nini Jojo?
yaani shida ni kwamba unafanya kazi lakini hela yako hatuioni, inaonekana ni ya mwanaume tu.
Always hela mwanamke huwa haionekani.
Nani?
Mwamnyanyi amerejea, tunaambiwa.
Sawa.
Mwamnyanyi umerejea, tumalizie pale ulipokuwa unazungumza kwenye swala la kutoka kwenye jamii na kuja kwa mtu, na alafu tulichokuwa tunazungumza pia hapa pia unaweza ukapata nafasi ya kuchangia na wewe. Karibu.
Asante Messi. Nilikuwa nasema kwa hiyo tumeshatoka kwenye ile dhana ya nguvu ya kumilikiwa na jamii au kufanya vitu kwenye nguvu ya jamii. Sasa imepeleka tuko kwenye hali ya mtu mmoja mmoja, na katika hii hali ya mtu mmoja mmoja tumeingiwa na shida ya usalama. Kila mtu anahofia mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndoa sasa imeondoka kwenye mtazamo huu wa jamii. Watu wengi kama ni familia yako wataangalia kwa sababu ya usalama wako wewe, kwamba tunataka
Jamani, kuna watu hawapo timu Mwamnyanyi wanakatisha mtandao, wauachie. Naombeni muuachie.
Hawataki tujifunze.
Wababu na mababu walioshikilia mtandao wauachie. Sisi ni Waafrika.
Lolote inaweza ikatokea.
Tutarejea hapo kwake alipokuwa anazungumzia swala la usalama. Yaani kila mtu anapoingia kwenye ndoa anakuwa na malengo yake ya usalama, anataka 1, 2, 3.
2, 3. Sasa alikuwa anamalizia Fatma. Maana nilikuuliza ukasema wote muwe na kazi.
Lakini kama nilivyosema, pesa yako wewe hatuioni, unasema muda wote tukikwambia unasema hela ipo kwenye kibubu. Hela ipo kwenye kibubu, kibubu hakivunjiki.
Na kikivunjwa.
Hebu tuambie, wewe unadhani haya masuala ya mtu yakishafika umri sijui miaka 30 and above aolewe, iwe ni swala la umri au iwe ni maamuzi ya mtu binafsi yaheshimiwe?
Hilo liwe ni swala la mtu binafsi. Kwa sababu ukimshinikiza mtu aingie kwenye ndoa wakati yeye mwenyewe hajaridhia, hawezi kwenda kukaa kudumu kwenye hiyo ndoa.
Lakini zamani kama nilivyosema, tukirejea kwa Mtegeki, watu walikuwa, I mean, mtu anaozeshwa, si ndio hivyo? Anaozeshwa, labda baba na mama alimuona yule binti, binti amekuwa,
Tena akiwa hana kazi, hana
na maisha yalienda na wamedumu. Kuna kitu hapo ulisema kwamba ndoa za kihisia ndizo ambazo nyingi zinafeli kuliko
Hizi ambazo watu wameunganishwa na wazazi na umechaguliwa.
za kutumia akili. Kuna kutumia akili na kutumia moyo.
na kutumia moyo. Sasa umeona vitu ambavyo vinakukataa hivyo.
Ndiyo, sawa. Hiyo ni dhamani, sio sasa. Zamani ni kweli watu wameolewa kiivo. Unaangalia watu wazee walikuwa wanaangalia familia ya mzee fulani pale, wako wana tabia hivi hivi hivi, umeona wako vizuri. Hata mimi kuna shangazi yangu aliwahi kufanyiwa kitu kama hicho zamani. Ni wazee walikuwa wanakuja pale nyumbani, si ni family friend, tunajuana kwamba hawa wazee wako hivi, wana tabia hizi. Kwa wakachukua pale mwanamke na mwanamume wakaozeshwa na maisha yakaenda vizuri. Umeona? Lakini sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi mabinti tunatafuta wenyewe. Tumekutana huko si wapi, tukaekae tukaekae, mwisho wa siku sasa nimeona unanifaa au maana, yani swala la ndoa, kuingia kwenye ndoa kwa mwanamke limeshukwa na mwanaume.
Lakini pia inategemea wewe unanishawishi kiasi gani ili niweze kuingia.
Ehe, nimejitahidi kukushawishi, nimefanya kila kitu. Wewe unajua siku hizi unaenda unakaa na mwanaume, unampikia, utamuoshea, utafanyaje hivyo.
Na hapo ndipo unakuwa umeharibu.
Ndo hapo sasa kipengele kinaanzia hapo. Yaani siku hizi ndio iko hivyo.
Ndio uhalisia wenyewe.
Ndio uhalisia.
Naomba nisome ujumbe.
Nitachangia baadaye.
Anasema wanawake jamani ndio ambao hawaeleweki. Wao wanataka maisha plus. Anaitwa Mwalimu kutoka Rorya. Kumbe wanawake ndio wanataka maisha plus.
Ameua sana. Hiyo Maisha Plus amegusa, yani amepiga parefu sana.
Fatma, issue ni kwamba unataka maisha plus.
Short and clear.
Sio tu maisha.
Ina vitu vingi hiyo ya Maisha Plus ina vitu vingi sana.
Maisha plus.
Ina mchanganuo mkubwa.
Yani ina uhusiano mkubwa sana na anachokisema sasa hivi.
Unataka
Kuna msemo fulani unatembea, unaweza ukauchukulia poa, lakini una msingi sana ndani yake. Wanasema mpenzi wa kiume ambaye yuko Dar es Salaam ana majukumu kuliko baba wa Songea wa watoto watatu hapa Dar es Salaam.
Kabisa. Nimekuoa juzi tu, unataka nikapange nyumba ya vyumba vitano, sijui vyumba vinne.
Wewe unazungumzia kuwa wewe unazungumzia kuwa, nimesema mpenzi.
Na mfanyakazi umlete. Nimekuoa juzi tu. Hebu acha hizo.
Umeenda mbali.
Mimi na maumivu yangu.
Mbona umefika mbali sana? Nazungumzia
Kwa hiyo unakuta baba aliyepo Tunduru ana watoto watano, bajeti yake kwa mwezi ni 600,000.
ndio. Ndio.
Si ndio?
Mbona unazungumzia hela nyingi sana?
Lakini pia ni kubwa.
Ni kubwa. Tufanye 300,000.
Kwa kijijini ni kubwa. Yaani tuseme tatu.
Kubwa sana.
Na watoto wanasoma na wana nini kila kitu, nini, hawalali njaa na wanakula na wanavaa.
Fresh, kila kitu vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini huyu mpenzi tu, sio mume, aliyepo Dar es Salaam, bajeti yake
Wa Dar es Salaam
Majukumu yake.
kwa mwezi.
milioni na hicho kipato hana.
Jamani. Tuache masia.
Sasa
Jamani wanawake, naomba tuache maisha plus.
kwenye Maisha Plus hapa kuna vitu vingi, yani kuna vitu vingi. Unajua nimeipenda hiyo kauli kwa sababu ameunganisha matamanio ya mtoto wa kike kwa mwanaume anayetakiwa kumuolewa. Yameshikwa sana na nguvu ya mwanaume ya kiuchumi sasa hivi. Lakini pia na sisi wanaume tuna changamoto zetu. Unajua nisisimame sehemu afu wadada wakaona kama nimechanganyikiwa. Sisi wanaume pia tuna changamoto. Amesema hapa mwanamke anakuja anafanya kila kitu sasa hivi, anafanya kile ambacho wewe unahitaji afanye.
Anafanya wewe wife material unaoonekana, yaani anakushawishi.
Na wife material tunasema ukimaliza unakwenda kutafuta mwingine, sio yeye. Au ndo kabisa unamuona kama akili yake haiko sawa, yani kumbe hata wakati huo pengine unao watatu, unaangalia uchukue nani ndio muwe, hata yeye haingii, kumbe ni namna umemshusha.
Haipo sawa.
Lakini kwa wanawake amesema sisi wanaume ndio waoaji. Hapa kwenye sisi ndio waoaji pia tunakumbwa na wao wanataka nini, wanawake wanataka nini. Kwenye wanawake wanataka nini, hapa kuna too demanding, yani ana mahitaji mengi sana kiasi kwamba unaogopa hivi nitaweza kweli?
Nyumba ubavu.
Ehe.
Unajua kina nini unataka nyumba ubavu?
Sasa Maisha Plus anayoisema Wewe ukasema nimekuoa sijui vyumba vitatu. Umeenda mbali. Hapa hapa tayari ukiwa bado hujamuoa. Hapa hapa kwenye kabla hata hujamsogeza tukakali anakuja anafanya nini? Unaweza ukawa unaishi sehemu ya kawaida, lakini yeye akazungumza kauli ambayo unajiuliza sijamuoa. Hapa ninapokaa napachukulia hivi au hivi ninavyovaa na niona hivi, na sio kama nimevaa hovyo. Nikimuoa nitaweza kweli?
Kwa kamdomo.
Yes.
No, sio kamdomo, ni
Yes.
Kamdomo kanatuponza, kamdomo.
kamdomo. Nafikiri sio kamdomo, ni namna, ni picha uliyotengeneza kwenye akili yako juu ya mwanaume anayetakiwa kukuoa na kutokukubaliana na uhalisia unachokutana nacho.
Fikra ambao hawapo. Yaani kwa hiyo wanaume ambao tunawatengeneza kichwani wa kutakiwa kuoa hawapo.
Maisha plus sasa yanakuja. Amejibu, yani huyu sasa ndo kaichukua ile kaitengeneza.
Lakini wakati mwingine mdada anaweza kaa anakuja kwenye maisha yangu na vitu, matarajio yake, mambo yakawa ni makubwa, lakini kuna muda Mtegeki unaweza kawa unaishi naye akaingia kwenye mfumo wangu mwenyewe. Yaani kuna namna, yani wewe unakuja na expectations zako, sijui unataka sijui nyumba ubavu, sijui nini nini. Jamani, nyumba ubavu kwa nini imenikaa? Msije mkasema huko na mtu ananisumbua.
Sio kuna mtu
Inawezekana.
Nyumba ubavu ndio ipi? Kwanza nyumba ubavu ndio ipi?
Yaani nyumba ubavu nini? Si hizi apartment
taji.
Ah, ndio zinaitwa nyumba ubavu.
sijui.
Umeona? Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaja na expectations zako, lakini ukaingia kwenye mifumo yangu.
Vyumba vitatu.
Yaani mimi nitasema mimi nakomaa na mifumo yangu hii na utapenya humu humu.
Sasa sisi uzuri wa sisi wanaume, ukiwa na mfumo afu ukawa huko una focus, binti akiingia kwenye mfumo wako, mara nyingi tukiamua kuoa tunaoa.
Umenyooka.
Na mwanaume ambaye anawaza kuoa, anawaza ndoa kuliko mwanamke mwenyewe anayetamani kuolewa.
Sure.
Sijui umenielewa? Yaani mwanaume akiwa anawaza ndoa, anataka kuoa, ni anawazaga ile ndoa kuliko mwanamke mwenyewe anahitaji kuolewa.
Oh.
Yes.
Chukua hiyo.
Ngoja tuichukue. Anaitwa Ngwere kutokea hii ni Miami, ni Miami Center. Ah, Miami usingetuma message ya hivi bwana. Anasema swala la kuoa ni lazima tufanye, ni Miami. Ni lazima kabisa huku kijijini kwetu. Mwanaume akifikisha miaka 18 tu anatakiwa kuoa. 18 kweli.
Sasa si bado ni
Bado zipo hizo jamii.
Kijijini kwenu jamani, msiwafanyie hivyo vijana.
wanasoma.
Bado zipo hizo jamii.
Anasema kinachotokea ni uaminifu kuwa hafifu kwa pande zote mbili.
Lakini
Tupo kwenye dunia ambayo waweza nena ukweli usikubalike kwa mwanamke au kwa mwanaume. Kwa hiyo ni ngumu kuaminika katika upendo wa ndoa, tofauti na zamani kama wazazi wetu ambavyo ilikuwa. Uchumi pia vijana inakuwa ni changamoto kwao. Naitwa John kutoka Moro Town. Binafsi nilihitimu chuo nikiwa na miaka 24, ndio nikaanza kupata taarifa kuwa mama kuna watu anawadai michango, ameshawachangia sana, kifuatacho nijiongeze. Kiukweli sikuwa nimejipanga, lakini nililazimika. Asanteni sana UTV. Oh, mamake alisema nishachanga sana, nataka nichangiwe.
sijui walikwambia.
Aya, mama mkwe, tumekupenda bure. Habari za asubuhi studio. Sasa hivi kuna ongezeko la ndoa za kukurupuka, hasa kwa wale wanaoa kwa ajili ya kufuliwa na kupikiwa, hivyo ndoa haiwezi kudumu. Lakini pia wadada wanaolewa kwa ajili ya kutafuta hisia zao, ya kufuata hisia zao, nao pia ndoa hizo hufeli. Haya, Hello Weekend, naitwa Frank kutoka Bukoba. Shinikizo la kuoa kuolewa haliwezi kukosekana, lakini tutambue kuwa hii ni jambo binafsi. Ikumbukwe kinachotupoteza vijana, tunahisi ndoa ni burudani tu na sio kuwajibika. Umri wangu sio kigezo, ila ukomavu wa mawazo, kuingia katika ndoa, uchumi, utayari na mawasiliano. Kuna mtu anaweza kaa na miaka 30 afu kumbe akili ya miaka 20.
Huyo Frank
Ni kweli.
ni sahihi, lakini Frank, yani Frank
Mtu ana miaka basi.
Unakutana naye nini?
Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu kabla hajaliweka moyoni.
Fatma na ushuhuda.
Ana reference. Anataka kulitoa. Hebu tupe kidogo wewe.
Unakuta mtu ana miaka mingapi?
Tupe kidogo.
35.
Hebu tupe unalopitia.
40.
Sasa mtu ana
Anakumbuka kitu. Wewe kuna kitu anakumbuka. Taratibu twende.
lisikupalie
mtu ana miaka 40 na lakini akili ni za miaka 20. Unasaidiaje?
Haiwezekani.
Miaka 40. Serious, miaka 40 na yaani
Kwa nini tunasema akili yake ni kama miaka 20? Anafanya matendo gani?
miaka 20. Kwa nini miaka 40 alafu akili ya miaka 20? Akili ya miaka 20 unajua si bado uko nyumbani. Bado unasoma, bado unafikiriwa na wazazi. Lakini ana miaka 40 huyo.
Kwa hiyo hasimami kwenye maamuzi.
Bado yuko nyumbani kwao. Hutaki.
Bado yupo kwao?
Bado yuko nyumbani kwao.
Hiyo hutaki.
Sasa inategemea. Kuna familia ambazo nyumbani wanasema bwana hapa mna kutoka.
Wahindi kwani hao?
So Muhindi ni mtu tu Mwafrika wa kawaida.
Kama sio Muhindi hakuna.
Umesikia?
Hata hizi mama ni mtu mzima bwana, huyu asitoke.
Ndo no.
Si hapana, ni wewe kama mama ni mtu mzima.
Jifu, kwa nini wewe kama wewe kwa nini usitoke?
Kama mama ni mtu mzima, wewe mwenye miaka hiyo 40 ndio umchukue mama aje aishi kwako kama ni anaumwa umuuguze. Sio wewe ukakae kwa mama kumuuguza na miaka yako 40.
Ila pia nina mashaka na hiyo drama ya mama.
Wewe ni muongo.
Hiyo drama ya mama akivutwa kuishi huko, nina mashaka nayo. Kama na energy ya kumwambia mwanae asitoke na miaka 40, nina mashaka pia na yani hapo ni changamoto.
Tuna mama mkwe kweli hapo? Hapo imeturamba.
Okay, hiyo ni moja ya factor ambayo umesema ana miaka 40 lakini anaishi nyumbani. Okay, nyingine?
Nyingine ni zipo nyingi. Ila hiyo una miaka 40 bado unaishi nyumbani, kila kitu bado unafikiriwa na mama yako. Unafanya kazi, unapata 2000 2000 zako, lakini bado ukiishiwa unamuomba mama na mama anakupa. Hapo utapata akili ya kutoka.
Mbona kama umemsema Jeffrey hewani?
We.
Samani.
Mimi namsaidia mama kuuza maziwa. Mimi nikichukua hela kwa mama nimeuza maziwa.
Utapata hapo, huwezi kupata akili ya kutoka.
Mimi nimependa hoja ya ukomavu wa kihisia. Huyo Frenki amezungumza kitu sahihi sana. Ukomavu wa kihisia ni level ya juu sana ya kuweza kukabiliana na changamoto za kwenye ndoa na changamoto za mahusiano. Kwa maana watu wengi sana wanashindwa kuamua maamuzi sahihi kutokana na mafarakano haya yanayotokea kwenye ndoa. Mwanzo Mercy umezungumzia kwamba watu wanatenda matukio ya ajabu, lakini bado watu wanaenda kwenye ndoa. Sasa bado sio kwamba hawa ambao wanaendelea kudumu kwenye hizi ndoa, sio kwamba hakuna changamoto zinazotokea. Zipo, lakini wako na huo ukomavu wa kuweza kuhendo au kumudu yale yanayotokea baina yao. Wanapeana nafasi ya kukaa kuzungumza, hata wakati mwingine kukaa kimya kwa nyakati fulani za kutafakari, tunaendaje, tunakwenda vipi. Mimi nimekutana na, nilipozungumzia swala la watu kuwa ndoa nyingi zinazovunjika 55% kwenye ile jarida la India, 55% ni watu ambao wameungana kihisia, alafu 5% ni hao ambao wameunganishwa na wazazi. Ni jarida la India. Na kweli nimekutana na mama mwenye miaka 67 Kariakoo. Ana mume wake wa ndoa miaka 76. Anasema wako kwenye ndoa kwa takriban miaka 55 na hawakuwahi kutengana. Lakini waliunganishwa na wazazi. Ila akaniambia, kwa sababu aliponiambia ule mfano tu nikahitaji kusikiliza zaidi. Nikamuuliza, na vipi vijana wako sasa hivi? Unawachagulia wachumba? Akaniambia hapana. Akasema kwa sasa ninawaacha wafurahie maisha yao, waingie kwa wakati wao. Kwa sababu maisha sasa yamebadilika, imejikita zaidi kwenye maamuzi binafsi, mahitaji binafsi, malengo binafsi, na ni nini unakitaka, ambacho ndicho Geoffrey Mwamnyanyi nafikiri alikuwa anaelekea huko kwenye usalama na malengo binafsi uliojiwekea. Kwa hiyo ukomavu wa kihisia ni sahihi sana.
Sawa. Kuna Voxy.
Voxy, okay.
Tumezungumza na wenzetu wa mikoani huko, na wao wana ujumbe wao katika mada hii ya leo.
Sasa kijana umefikisha miaka 30 hujaoa, sana wazazi wapo wanakuona, hawezi kukubaliana, lazima kushindikize uoe ili waweze wapate wajukuu ambao na wao sasa watakuwa wanajua sasa tuna kijana na sisi tuna wajukuu na kijana wetu anajitambua na amezaa, sawa. Hata kama umeenda kusoma wapi, umerudi nyumbani, huo muda ukifika tu lazima utaanza kuambiwa na wazazi. Mwisho wa siku kijana utaona ni kero, utaoa.
Nakumbuka hata mimi nilikuwa nikitegemea wazazi, lakini nilipooa nilipata akili ya kutafuta maisha yangu kutokutegemea wazazi. Kwa hiyo anapokuwa ameoa yule kijana, unakuta kwamba anafanya nini? Anajitegemea yeye mwenyewe, anapata akili ya kutafuta mali yake yeye mwenyewe.
Na vijana saa hizi wengi wanasema wanawake wa kuoa hamna, ni wasumbufu. Mabinti nao wanasema hamna wanaume wa kuoa. Vijana wa sasa hivi wanasumbua. Sasa wanakwepa kwamba wasioe au kuolewa. Sasa ni unakuta wanazaa huku wanazaa watoto, imekuwa ni shida. Unakuta mji mmoja na mabinti wanne wote wameshazaa, au watoto wanalelewa na nani?
Basi hata kama hakusoma, lakini umri huo basi umekuwa umeishaenda, inabidi aweze kupata mwenzi wa maisha, kwa sababu Mungu mwenyewe alianzisha taasisi hiyo, ni ya muhimu.
Asante sana ndugu zetu kutoka Katavi jamani, wanasema haijalishi ukifikisha miaka 30 ni mwenzi wa maisha. Yaani wewe unakuwaje unaishi duniani bila mwenzi wa maisha?
Yeah.
Yaani maisha yana formula zake.
Alafu kumbe wakati mwingine unaweza kuwa unashinikizwa baada ya kufika hiyo huo umri wa miaka 30 and above, unashinikizwa kwa sababu wanaona wazazi wanaona kuna mazuri mengi mbele ambayo utayapata ukishaoa au kuolewa.
Lazima upate mwenzi. Wewe huyaoni.
Kuna usemi kwamba yani ukioa kuna baraka yake. Wanasema hivyo.
Ni
Wanasema hivyo. Wewe
Wanasema
kweli lakini.
unasemaje?
ni kweli.
Wewe
Hajaolewa lakini ana uhakika amesema ni kweli.
Sasa ni kweli.
Unaelewa?
Ni kweli.
kwa nini kweli?
Umeshuhudia watu
Ulishashuhudia?
Nimeshuhudia watu
wakibadilika, wakibarikiwa.
Wakibarikiwa.
wakibarikiwa, tuseme ni kubarikiwa. Kwa sababu unakuta mtu alivyokuwa mwanzo na alivyoingia kwenye ndoa imekuwa tofauti, hata muonekano wa mwili na maisha kiujumla.
Kiujumla.
Na hiyo inategemeana pia na umempata nani.
Wananawiri sana.
Mkipatana mnaoenda sawa, Mungu anawabariki kwa Ehe.
Yaani unamaanisha mkiwa Sunche na Kapeto. Ndio. Kipete na kidole mkiwa hivi yani.
Romeo and Juliet.
Anaitwa Joyce kutoka Dodoma, anasema swala la ndoa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu, sio jambo dogo, lakini ukimbahatisha sasa kuendana naye una enjoy maisha. Bila shaka Joyce kampata kuendana naye. Haya Joyce, endelea kuenjoy.
Comment yake ina upendo.
Ametuma na yani unajua ile ametuma na kikopa kopa.
Na kuendana sio kwamba mgombani, mnagombana.
Hakuna kugombana naye.
Mashallah.
Hataki kugombana na wifi yetu. Anasema kijana wa kiume anayejitambua lazima aoe. Kikubwa ni kuhakikisha unampata mwanamke anayejitambua, sio tu kutanguliza hisia. Anaitwa Pius kutoka Mwanza. Yaani kama wewe ni kijana unajielewa, lazima uoe wa kiume.
Lazima. Ni sio ombi, lazima.
Anaitwa Jumanne, anatokea Korogwe, Tanga. Anasema huyo, haya nimepata ujumbe wako. Anaitwa Mbura Undi Mwakadondo kutoka Same. Anasema umri wa miaka 30, shinikizo huwa la familia, chini ya hapo ni la mtu mwenyewe. Anaitwa Musa kutokea Simba, anasema ndoa inahitaji uvumilivu na uaminifu. Jamani, kipato na riziki tumwachie Mungu. Huyo anasema wanawake wanaangalia pesa ipo, na ndo shida hapo ambapo inaanzia, na utawala wanaoutaka wanaume wanasusa. Sasa hapo ndipo kila kitu kinapoanza. Kwa hiyo wanaume sasa, mwanaume mnaojielewa na nyinyi mnasusa.
Nasusa.
Sasa unajua hapo kwenye kususa inaweza ikawa ni kauli ambayo kidogo imezungumzwa kwa kawaida. Mwanzo nilizungumzia ukombozi wa kifikra. Kuna sasa hivi kuna mwendelezo wa kwamba mwanamke ambaye amejikwamua kiuchumi, mwanamke ambaye amekombolewa kielimu, ana elimu yake, ni mgumu sana. Yaani kuna namna ni mgumu kwenye ndoa, anasumbua, anafanyaje. Wanaume wengi tumeingiwa na hiyo fikra. Lakini nafikiri kosa kubwa sana ni kwamba hatuwekeani misingi mizuri kwenye mahusiano huku mwanzo, kabla ya kuingia kwenye ndoa yenyewe. Kwa hiyo ni kama unamzungumzia mwanamke ambaye ni kama umekutana naye leo ukamuoa kesho. Si unanielewa? Tunawaona kama ni alama nyekundu, tunaita red flag. Yani kuna namna wanatushinda kuendana na fikra zao, kwa sababu fikra zao ni za kisasa. Fikra zao ni za mawazo chanya. Fikra zao wanahitaji nafasi ya kuchangia na wanastahili, si ndio? Kwenye maamuzi kusikilizwa. Sasa tumetoka kwenye, tunatakiwa tukubali kutoka kwenye ile jamii ya zamani ambayo unamtawala mwanamke, unamuona kama ni mtu ambaye yupo tu nyumbani, anatakiwa kusikiliza yeye 100% maamuzi na kadhalika. Sasa kile kitu wanaume wengi kwenye mfumo dume, wanaume wengi hatujalelewa hivyo. Yaani hatujalelewa hivyo kwamba huyu mwanamke unatakiwa umsikilize, tumekutana nacho ukubwani. Sasa kukikubali kiingia kwenye maisha yako, kuna namna unaona kama unakuwa dhaifu, unaona kama wanaume wako unadidimizwa, unakandamizwa. Sasa ile pale ni moja kati ya kitu ambayo inasababisha wanaume tunachelewa kuoa. Kwa sababu si unatizama unaona ndio wao wametoka chuo, ndio wao tunaona TikTok na mitandao ya kijamii pia inachangia, ndio wao tunaona Instagram, ndio wao tunatakiwa kuoa.
Sure.
Kuna wanaume unaona kabisa fikra zake iko sawa kabisa, iko sawa, hana shida, lakini ukifika wakati wa kuoa anakwambia mimi nimepata mtu wa kuoa. Ah, umepata wapi? Mbona tuliwahi kumuona? Mbona tuambie? Amepatikana huko Katavi ndani ndani kabisa, elimu yake kidato cha 4 au hakukimaliza, hana mashaka kabisa.
Ndani ndani. Sasa unauliza, kwani hapa mjini hujaona hapa mjini?
Kumbe hataki kabisa kuingia kwenye huu mjadala huu na huyu mwanamke ambaye amekombolewa kifikra, kielimu. Kwa hiyo tumeingiwa na hiyo hofu. Wanaposema wanaume tunasusa, sio tunasusa kama kususa yani kwenye hiyo kauli tu kususa, ila ni kama kukata tamaa, lakini pia ni kama kuingiwa na walakini unaotokana na ukombozi huu wa kifikra na mafanikio ya mwanamke.
Ni kama kukata tamaa au Kuna kusita kule.
Unasita kwa sababu mwanamke aliyekombolewa kiuchumi, kuna namna, sio uongo, kuna namna anasumbua. Sawa? Kuna namna anasumbua kwa sababu mahusiano na ndoa inahitaji kushusha ile nini tunaita ego, sijui Kiswahili chake sanifu ni nini, yani nini ile status yako binafsi kwamba mimi unatakiwa hadhi yangu fulani hivi na ilinda.
Kama hadhi fulani
Sasa unatakiwa uishushe na mwenzako aishushe, muingie kwenye ukurasa mmoja.
Yeah.
Sasa mwanamke mwenye uchumi ni wachache sana wanaokubali hapo kwenye kujishusha, na hata sasa hivi ninavyozungumza yuko ambaye anahisi nazungumzia kujishusha kwa maana ya kwamba adharauliwe na mwanaume wake.
kujishusha.
Mwanaume wake kumdharau, hiyo ni kosa pia kwa mwanamke, mwanaume. Kwa hiyo mimi sitetei kwenye kudharaulika, mimi nazungumzia kutengeneza sehemu moja, sakafu moja. Sasa mara nyingi sana kwenye hii jamii ya kisasa na hawa wanawake tunawaita wa kisasa, kumbuka wanawake tunawaita wa kisasa wengi wameelimika na wengi wanajitafutia pesa yao, wanatupa mazingira magumu sana. Kwa hiyo tuna
Yaani unamaanisha kwamba mwanamke kuwa na kipato cha juu kuliko mwanaume, si ndio?
sio tu hata cha juu, hata hiki cha katikati unaweza ukawa unamzidi
Akiwa tu na kipato, yani anaweza hawezi kulala njaa.
unaweza ukawa unamzidi kipato, lakini kuna sehemu kwenye mazungumzo asipokubaliana na kwamba mume ni mume, kwa sababu nimeona hata wanaochangia hapo kutoka Katavi kuna sema wamesema Mungu ndiye aliyeanzisha hii taasisi.
Shida inaanzia
Kama Mwenyezi Mungu ameanzisha hii taasisi, amesema mume atampenda mke wake na mwanamke atamtii mume wake. Hapo kwenye utii.
Hapo hapo tuje kwa madam hapa. Kutokana na mashinikizo ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye jamii yetu, ushawahi kufika katika hatua ukawa mwenyewe ile unasema self talk, mwenyewe unaongea mwenyewe na nafsi yako kwamba sasa umri umefika, mambo hayaendi, labda una expectation labda kupata watoto, unataka kuolewa, huwa unajitoa vipi katika hali kama hiyo? Manake hii nafikiri inawezekana mabinti wengi wanapitia hali kama hii.
Hapo kweli huo muda umefika, unawaza muda umefika, ninatamani kuwa na mwenzangu, ninatamani kuwa mke wa mtu, ninatamani kuwa na watoto, lakini sasa ndio hujapata huyo mwenzako. Ndio maana sasa hivi watu wengi wakishafikiria hivyo, uoaji hamna, nahitaji kuwa na mwenzangu. Kinachotokea pale ndio mtu anaamua tu, basi hata angalau nipate mtoto wangu hata mmoja.
Hapo sasa anapoenda kustruggle.
Hapo ndo kwenye huo usingle mother kama wote mtaani.
Sasa mtu anajitoaje? Sawa, ni swala la kisaikolojia kidogo, lakini inawezekana namna ambavyo unaweza kujitoa kwenye hayo mawazo, ukajiweka sawa, ukarefresh na maisha yakaenda, kwa sababu nafikiri inaweza ikaleta shida kidogo hata kwenye ubongo.
Kwenye ubongo, ndio ni kweli. Hapo kila mtu sasa ana namna yake ya kujitoa kwenye hayo mawazo, sababu hayo mawazo hayaishi, ni kila siku nawaza nitafanyaje, nitafanyaje, lakini sasa mwisho wa siku
Yes. Unaweza kugongwa na gari hivi hivi. Zebra kwenye zebra kama umepita wewe hii unaganda kwenye zebra.
haipo bwana hiyo.
haiwezekani, haiwezi kufikia huko. Wengi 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 haifikii huko. Sana sana labda mtu anaamua okay fine, haipo haipo, hebu niendelee na mambo mengine.
Yes.
Naomba nisome ujumbe hapa, dakika nazo zinatuishia. Na sana naitwa Baton Nkinda kutoka Mbuyuni Mabadaga, Mbarali, Mbeya. Wasichana wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuvunja mwiko wa kutokuolewa, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika mapema.
Ni kweli.
Anaitwa Teacher Amos kutoka Zanzibar, anasema kuhusu swala la kuona kuolewa, jamani, sasa hivi limekuwa kizungumkuti kwa sababu tunaishi maisha ya kuigiza sana.
Anasema anaitwa Henry akiwa Tegeta, Dar es Salaam. Changamoto za vijana kuto kuingia kwenye ndoa mapema kutokana na changamoto nyingi. Kuna kipato, mahusiano mengi sio ya kweli, matarajio ya wanawake yanakuwa makubwa, na kushinikiza umuoe tena, anakwambia natakiwa kuvaa gauni na 800,000 na kila mwezi unipe 300,000 ya matumizi. Anasema hili limenikuta mimi mwenyewe. Lakini kweli gauni la harusi ulidhani ni shilingi ngapi?
Nilitaka niseme. Mimi nilitaka niseme mbona anaandika figures, ina maana ni kitu ambayo ana uhakika nayo.
Sio chini ya 800,000. Na hakika na mimi na rafiki zangu ambao tayari wameshafanya hizo sherehe.
Imemkuta
Sio chini ya 800,000.
Ni kweli. Unajua siku hizi watu sana sana sisi wanawake wengine wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ameenda kwenye sherehe kama hivyo unavyosema, umeona rafiki yako kavaa gauni fulani, natamani.
Mimi rafiki yangu alivaa 800,000.
Umeona? Natamani kuvaa gauni kama la fulani.
Sasa hapo unaweza kumpa shida sasa huyu kijana wa kiume
Ehe, huyu kijana ambaye uwezo huo hana.
hana.
Umeona?
ambaye kijana kama mimi hapa suti ni 70,000, hapo nimejipanga sana.
Umeona kazi ya? Yaani
800,000 Mtegeki.
Umeona?
Alafu nanyoa, alafu saluni 2,000.
800,000 mwanamke anavaa peke yake, hiyo ni gauni tu, bado saluni.
Mimi saluni 2,000, suti 70,000, kiatu 15,000.
Nakwambiaje? Mtu anataka gauni 800,000. Nakwambia.
Haya, anaitwa Dennis yupo Mwanza. Sasa kuoa ni sawa, lakini kuna muda walioa wanaongea peke yao barabarani, unakuta hata kuoa hautaki, haupo tayari kuongea peke yako barabarani.
Hiyo kweli nafikiri itakupa motisha. Hiyo itakupa motisha kweli.
Dennis, sio kila aliyeoa anaongea peke yake barabarani.
Sio wote.
Watu wako kwenye daladala wapo.
Wana vikao.
Ndio maana wakati mwingine watu wanaogopa.
Anaitwa Yusufu Ndurabi wa Mahuta
Jamani,
Alafu sasa kibaya zaidi unamkuta ndio role model wako.
Bondeni.
Hapo unasema kwamba huyo ndo.
Hapo anaongea peke yake barabarani. Sasa unaweka gani kama ndoa ndio inayomwongelesha? Anasema huyu anasema kikubwa ni subra na maombi.
mambo ni mengi bwana.
Huyu anasema niliolewa miaka 6, sasa hivi nimeachwa. Ananiambia anataka wanawake weupe. Kipindi ananioa alikuwa hajawapata bado. Wanaume hamuingii mbinguni kabisa. Hii tupige vita sasa. Huu ubaguzi wa rangi.
Yaani no, sielewa. Yaani kaolewa tayari.
Ile
Kaolewa
miaka 6
Alafu
miaka 6, kadumu kwenye ndoa afu kaachika.
ameachwa sasa hivi.
kwamba kana kitu cha kuachika kwamba jamaa alikuwa
Sasa hivi anapenda watu weupe, ina maana ni yeye alikuwa mweusi.
watu
Huyu mbaguzi wa rangi tumpinge.
Nafikiri tungepata
Kifupi wanaume hatujui mnataka nini.
Lakini pia eti Mutegeki, sio kweli sababu aliyotajiwa, si ndio?
hiyo sababu sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli. Kuna kitu.
anaficha ukweli kwenye nani
Kuna mengi. Yani hata usihuzunike wala usihangaike kubadilisha rangi yako. Sababu uliopewa sio kweli, si ndio?
Sio kweli.
Tunahitimisha jamani na dakika moja moja kufunga. Acheni na wale wanaoongea barabarani peke yao. Tuanze kwako Fatuma, afu tuta conclude na Mutegeki. Ungependa kuhitimisha kwa kuzungumza nini na jamii? Karibu.
Mimi ninasema kwa wasichana vijana wenzangu, muda umefika, unaona uko tayari, ingia. Ila mambo ni magumu sana. Tatizo walioko kwenye ndoa wanatutisha.
Lakini tutaweza kwa sababu kuna mtu kasema hapa maombi jamani.
Maombi, unatakiwa na moyo kweli kwa hayo maombi.
Swala na sala. Wae maombi. Oho, tutakubaliana kuto kukubaliana leo.
Usichanganye mambo.
Mutege kisema neno.
Kuna athari ya kuchelewa kuingia kwenye ndoa ambayo ni kubwa sana, ni kwamba inaathiri ongezeko la watu kwenye jamii, kwa sababu unapochelewa kuingia ndivyo ambavyo uwezekano wa wewe kupata watoto kadhaa unapungua, ambayo sasa kwa ujumla wake inaathiri idadi ya watu, ambayo ni ina uhusiano mkubwa sana na maendeleo.
Unapungua. Ni kweli.
Lakini pia ninachoweza kuambia vijana wenzangu ni kwamba kama hauko tayari usiingie. Mimi siwezi nitakupa nyeupe na nyeusi. Kama hauko tayari usiingie. Na unaposema unataka kuingia kwenye ndoa, hakikisha unatengeneza misingi ya maelewano na mwenzako kabla kabisa, kabla hujaingia kwenye ndoa. Kama hiyo misingi haifikiwi, basi usioe huyo mtu, kwa sababu bila hiyo misingi huko ndani sasa ndo mambo yanakwenda kubadilika. Na unapoona mtu anakupa sababu kama hii ya mwisho alotajwa hapo, sijui kwamba mtu sijui anapenda watu weupe, nafikiri inawezekana tu kukawa na migogoro mingine, lakini ameitoa hiyo kama sehemu ya kukwambia bana, mimi siwezi tena kuendelea. Lakini ndoa ni kitu muhimu sana. Ndoa ni kitu muhimu sana na ni kitu ambacho kinatuheshimisha kwa namna yake. Lakini tusiende kwenye ndoa kwa sababu ya kuhitaji picha za zile picha za pamoja siku ya ndoa. Zile picha sizo zinazojenga. Na usiruhusu ndoa ikaathiri afya yako au ikadhuru maisha yako, ikadhuru uhai wako.
Au zawadi.
Na tukumbuke kwamba unapoogopa kuingia kwenye ndoa ukaamua kumzalisha binti au binti wewe mwenyewe ukaamua kubeba ujauzito wa mtu kwa sababu uone ukiingia kwenye ndoa, unatengeneza tatizo kubwa sana linalotokana na ambalo ni watoto kukosa malezi bora. Kwa watoto wengi wa mtaani, sio kwamba kuna sababu nyingi za watoto wa mtaani, lakini mojawapo ni hizi ndoa ambazo zimekuwa zikivunjika.
Malezi. Asante.
Kwa hiyo tuwe makini sana na maamuzi yetu.
Asante sana Mutegeki, asante sana Fatma, tumekuwa na wakati mzuri. Asante sana na wewe uliyechangia. Mwenzetu Mwamnyanyi mtandao umemkatili hapo, lakini naye tumepata kidogo mchango wake. Haya, ukiamua tunakubaliana, kuto kukubaliana, kama umelichukua libebe hilo. Na wewe mama ambaye michango ndo inakufanya umhamasishe kijana, endelea nayo kwa sababu kuna mama waliotoboa. Endelea tu kumuorodheshea michango ambayo unaendelea kuchangia. Langu jina ni Mercy Mbana, mwenzangu bwana harusi mtarajiwa jina lake ni vipi? Michango ya mamake ndio imefanya.
Hatujamzungumzia bwana harusi, yani tulikuwepo tu hapa bwana harusi.
Jina lako ni nani?
Namwambia huyu bwana yuko kwenye grupu langu la harusi, lakini achangie wala atume hata emoji. Tuma basi hata emoji ya kusmile.
Uonekane kama uko active.
Group watu wanachati kama tuko sekondari.
Mwenzangu ni Jimson Arnold, asanteni sana kwa kushiriki na sisi. Tunaendelea na Hello Weekend, lakini kwa leo mada yetu tunaweka nukta hapa.
Mwaka kesho utanichangia tu. Mwaka kesho.